Ridhika na kile walichokiona. Kwa maana nyingine ni kwamba kwa sisi kamati ya TRC ambao tunasimamia ununuzi huu, maana yake ni pesa zaidi. Ndio wanaporidhika, maana yake pesa za kidogo. Ya, basi tuwashukuru sana kamati ya Bunge na mwenyekiti, makamu mwenyekiti msikia hapo amezungumza na mwenyekiti wetu. Na sasa hivi sehemu kubwa sisi ni kuendelea kuchapa kazi, ndio kitu kikubwa ili kuhakikisha kwamba by July, end of July kama Mheshimiwa Rais alivyotoa maelekezo yake, tuwe tumeshaanza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, lakini huwezi kufika Dodoma kama mwenyekiti alivyosema bila ya kupita Morogoro. Kwa hiyo kwa maana ya vipande viwili, Dar es Salaam Morogoro, tumekuja na test. Leo ilikuwa ni normal testing kama zingine, lakini tumebahatika kutembelewa na kamati ya Bunge ya uwekezaji.
Mchakato wa nauli ukoje?
Ya swala la mchakato wa nauli, nauli inapitia kwenye process mbalimbali, lakini kwa maana kama shirika la reli tulishamaliza kati yetu, kwa sababu shirika la reli tunafanya ni kwamba tunaangalia operating costs zetu na kitu financial model tunafanya ndani ya shirika, alafu tukishamaliza tunazipackage kwa pamoja, tunawapelekea watu wa LATRA. LATRA kazi yao ni kuzipitia, wanafanya mikutano na wadau au stakeholders, wananchi, akiwa alishafanya tayari mkutano kwa maana ya Dar es Salaam, inawezekana alishafanya mkutano Dodoma, kwa sehemu zingine wanachukua maoni ya watu mbalimbali. Baada ya hapo kuna utaratibu ndani ya serikali, basi wanakuja kutangaza. Lakini kama alivyosema mwenyekiti, na imani kwamba kabla ya mwezi wa 7 wananchi watakuwa wameshatangaziwa nauli. Sisi tutajitahidi sana kuwatangazia wajue nauli, lakini vile vile kwa sababu tutakuwa tunaweza kupata zile nauli kwenye website zetu na watu wanaweza kupata tiketi kupitia internet au kwenye website. Wanaamini itakuwa public the moment tutakapotangaza. Asante.